Vipi kakangu?
Poa, vipi?
Kwa majina mimi naitwa Titus Juma, natokea Kenya. Mimi mwenyewe Mkenya, lakini nimekuja hapa Dar es Salaam tu. Mimi natokea Kenya, mkoa wa Western. Wewe watoka wapi wewe?
Mi kwa majina naitwa Victor na mi natoka mkoa, natoka Mwanza Kibahi. Ya, natoka Kibahi, unajua kule pia nasikia Kenya.
Dodoma. Dodoma pia kule nishatembea, nishajua mengi, yaani kule kabisa mi Tanzania nimeishi Dar es Salaam, lakini Dodoma nimekuwa pia nikifanya kazi pale kidogo kidogo.
Ah,
Lakini wacha nikuulize ndugu yangu Victor, imekuwaje mpaka tuna ile mshabaha kufanana mpaka unapata eh? Hakuna kutofautiana, kila kitu yani tunafanana mpaka yani leo nimekupigia simu ambia kuja tukutane mpaka nimepata umevaa hata unaona umevaa kaptula kama yangu, itakuwaje tunafanana?
kwa kweli hata mi nimeshindwa kabisa mwanzo, unajua hata mi nilikuwa naenda internet naona huyu jamaa tunafanana kwanza, ukini friend request manze, naona kwanza unajua au sio, unaelewa, unajua napata ai kabisa kakaangu, hata nimetaka nijue.
Hai, hayo magumu, unajua hata mimi nimegutuka, namtumia picha. Ai, kwani unajua siku zote watu fanana, lakini hii naye imekuwa too much.
Ah.
So unajua lazima tufuatie ile kabila wazazi, tumejua wazazi wanatoka wapi. Pengine babangu alitembea kule kwenu ama mama yako alitembea kule kwenu. So sielewi, so sijui kama wazazi wako wanatoka wapi.
Mimi actually wazazi wangu wanatoka Mwanza, toka Mwanza na ni Wasukuma. So mimi nimekuja huku tu kikazi kidogo tu, sasa unaelewa. So nimekuja kutembea ile kidogo tu nione jue kazi.
Uko Mwanza. So wazazi ni kabila ipi? Wabemba, Wasukuma, Wachonyi ama wale wa Vundugile wa kule Mwanza?
Ah,
We, hebu niambie wazazi watoka wapi kwanza?
wazazi wangu ni Wapemba, wanatoka Zanzibar. Eh, wanatoka Zanzibar.
Pengine tuna ile mshabaha, pengine kama tunaweza kuwachezea ile kamala tuone. Mimi pengine nitume kwenyu, niende kwenyu, nione kama wale wazazi kusema kweli watatupatia, waseme mtoto wangu amerudi, itakuwa vipi? Utakubali ni unitume pale niende nione kama wazazi wanaweza nijua ama vipi?
Eh, itakuwa sawa, hata mi itakuwa sawa, itakuwa sawa hiyo kabisa, hata ninafurahi. Itakuwa sawa, tuone kama wananijua kweli ama wanijui. Eh, itakuwa sawa kabisa. Ni sawa. Sawa kaka.